Maumbo kugawanya. Si mwana nditilipule mwana Rajabu mwenzenu. Sijafanya mzukule mpate tabu kumaliza waganga. Dodo amenirudisha shule maumbo kugawanya. Inatosha na bwana.
Tanga.
Kweli.
Karibu Tanga, tunakukaribisha.
Nitakaribia mara ngapi sasa mamangu? Hapa nipo nishakaribia, tosha kabisa.
Niambie, umeenjoy leo?
Kati ya siku zote ama kweli umeniweza. Hivi wewe ni mamangu au mpenzi?
Nataka kuwa zaidi ya mama yako.
Wacha wewe.
Tulia mtoto wa kiume, nikupe raha, nikupe utamu.
Kweli.
Alafu kipenzi, leo nataka ulale kwangu. Yaani tukeshe, nikupe utamu, nikupe kila kitu changu kile nilichokificha.
Hapana Dodo. Hapa nilipo mwenzako miguu imeishiwa nguvu kabisa. Hebu acha ngazi kusanya, afu nitarejea kwa mara ya pili.
Ah bwana.
Sikia Dodo. Hebu nipeleke nikavae. Na mimi pia namwaga kama unavyomwaga wewe.
Ai! Aje pande hizi mwanangu.
Shwari, unakuwaje?
Mwanangu unakaba?
Kaba ko.
Mwanangu, hii pesa lazima niweke mfukoni kwanza. Alafu mimi niko vibaya leo.
Wewe ndo msela wa kwanza Mbeya. Yaani sijawahi kuona msela Mbeya kama wewe. Sasa nimekupa hiyo buku. Hiyo buku inatakiwa ifanyiwe kazi. Ah, nipe huo umbea.
Dodo lako linaliwa.
Dodo. Dodo gani linameguliwa?
Nadhani natumia Kiswahili kigumu sana. Mke wako anachenyetua geto kwa blivu.
Rudisha kwanza buku. Buku yangu rudisha.
Lakini si umenipa hii?
Hii buku nilikupa kwa sababu ya kuleta umbea sahihi. Sasa wewe uandishi wa habari umekushinda. Wewe hapo unaniletea taarifa ambazo sio za ukweli. Alafu ngoja nikwambie kitu mdogo wangu. Unajua umbea na usela ni kama mafuta na maji. Yaani haviendani kabisa. Alafu hivyo ulivyo mwanangu, wewe una ndevu, unataka kuvunja ndoa za watu. Ah, sasa unasema mke wangu mimi alikuwa hapa anashenyentwa. Unao ushahidi mke wangu hapo karudi ana hajashenyentwa. Alafu ulivyokuwa mbea hata unaingia kwenye geti yani hata hodi upigi. Umbea ulivyokuzidi. Yaani mtoto wa kiume wewe unakuwa mbea mbea. Potea.
Cha upepo, kama kakako anakulazimisha sana, wewe kubali tu kuolewa.
Hivi unajisikia unachokizungumza?
Kama kunipiga ndio jibu zuri kwako, nipige tena. Ila ukweli ni kwamba siwezi kuoa kwa sasa kwa sababu ya hali yangu ni mbaya. Kwa hiyo wewe ukiona nakulazimisha, wewe kubali. Nimegoma kwenda shule kwa sababu ya hali ya baba yangu kushindwa kunipa huduma ya shule. Kwa hiyo hata hivyo siwezi kuishi na mwanamke hata siku nzima na kumtimizia huduma zake. Chaupepo. Chaupepo.
Chukua tu hii hela, maana ndio nilikopo nayo. Na hapa ndipo nimejikuna ninapojiweza. Laiti kama ungeniandaa mapema, ningekutafutia zaidi ya hii. Ila tu haukuniandaa. Na nikipata zaidi ya hapa, nitakufahamisha uje uchukue. Sawa.
Usijali mpenzi wangu. Yaani hii ni kubwa sana. Naamini itanisaidia kuliko ambavyo unafikiria wewe. Alafu nakupenda sana. Sitosahau kwa hicho ulichonifanyia leo.
Nakupenda pia Somba Somba wangu.
Sikia wewe, tutakutana nyumbani.
Ni nani yule?
Yule ni dada yangu mpenzi wangu. Achana naye, ili jambo nitalimaliza mwenyewe.
Dada yako? Dada yako anachukua hela yangu? Hey, hilo swala haliwezekani. Naomba twende sasa hivi, nataka hela yangu. Nataka hela yangu. Mimi sitaki masiara kabisa. Twende.
Nakwambia hili jambo mimi nalimaliza mwenyewe. Mbona hutaki kunielewa? Mina, nisamehe basi Somba Somba. Maana Somba Somba hawezi kuishi bila wewe. Sasa ukiniona hivyo Somba Somba atakuwa na furaha kweli? Mina, Mina, nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Ile jambo dogo sana mpenzi wangu. Ndalimaliza mwenyewe. Sawa.
Sawa.
Wewe Omai, we zombi, we zombi, wewe watakuroga
Niko wapi?
hapa hapa. Uko hapa, unauliza uko wapi, afu unajiona uko hapa. Uko hapa.
Nilikuwa peke yangu hapa.
Ulikuwa na mti, majani, manyasi, na mimi nimekuja jioni kabisa.
Kwa hiyo Diwax kaamua kuniacha peke yangu hapa.
Mwanangu umezingua. Sasa kilichofanya utaki kunifukuzia ndege wangu nini pale? Unavunja makubaliano tuliyokubaliana. Eh?
Nisikize vizuri mwanaume. Kumbuka wewe ni mume wangu. Haya mambo yawe na mipaka bwana. Na mimi nina wivu, wewe si mimi sina moyo, najiwe.
Kumbe wako unaumia eh? Sasa unasahau makubaliano tuliyokubaliana mimi na wewe, si ndio? Wewe mbona ukiwa TikTok mimi siumii? So mbona gift kila siku? Nasemaga nini mimi? Wewe usizingue mwanangu. Mimi sikufuatilii na wewe usinifuatilie. Hayo ndio mambo tuliyokubaliana mimi na wewe. Ni gift tano yangu kwanza.
Hey, eti 5,000 yangu. Wewe hela zangu ngapi humu ndani nakupa? Unajua mimi nazitoa wapi? Eh? Natoka zangu kwa nafiligi sana, narudi nakupa hela yangu unapokea, afu naomba 5,000 yangu. Kwa 5,000 gani sikupi?
Mimi nimetoka kufiligisa ndio maana nimepata hiyo hela. Ni hela yangu bwana. 5,000.
Hello. Baby. Poa vipi? Sawa, ni wewe tu, kwani si unaelewa kwamba shilingi ngapi hapo nije nibutue chapo? Natakiwa niwahi kurudi kwa nataka nije hapo nibutue unipe 20,000 yangu tuishane.
Sawa, usijali. Nakuja. I love you.
Nani?
9. Asa sikiza nikwambie, mimi naondoka. Ufunguo weka tunapoekaga. Ili mradi mimi nikifika nichukue ufunguo niingie ndani. Sijui unanielewa? Naenda kazini.
Mdogo wangu, kuna kazi nataka nikupe. Nataka uanze kumchunguza shemeji yako kila nyendo zake.
Kwa sababu sina kazi, unaona uniweke engo hiyo, si ndio? Yaani mimi ndo ni mchunguzi wa ndoa yako. Nahisi umenichoka kaka. Ingekuwa vyema ningeondoka.
Sina maana hiyo. Kuna kitu hakipo sawa. Huenda wewe ndio ukanisaidia kufanya uchunguzi. Kuna namba huwa inajirudia mara kwa mara kwenye simu ya mke wangu. Kwa hiyo nataka kumjua huyu ni nani.
Huo ni utoto kaka. Kwa hiyo simtafute mtu mlipe mpaka mimi.
Dodo, we nilee tu. Kwa maana nikiangalia huku kuna mapenzi, huku kuna pesa. Hadi nafikiria nikae upande upi. Kaa nahisi kuchoka.
Ah, usijali. Usichezee hizo pesa. Nataka ukanunue nguo kama ulivyoniambia na nizione hapa.
Usijali mke wangu. Mimi sijawahi kudanganya hata siku moja. Toka niingie kwenye mahusiano na wewe.
Nani huyo?
Bi mkubwa. Hapa nishavurugwa. Acha niende tu.
Nakupenda sana kiliko wangu.
Nakupenda Dodo wangu.
Hivi unadhani kulia inasaidia? Kulia haisaidii chochote. Yaani hapo unachokonoa vitu, unaenda kuchokonoa vitu ambavyo vitakiwi kuchokonolewa. Eh? Wewe ulikuwa unataka shule na ukagombana kabisa na kaka yako kwamba unataka shule. Sasa kama ulikuwa unataka shule, kwa nini umeenda kuchokonoa kidudu mapenzi na kuanzisha mahusiano na mtu? Shule vipi? Au mahusiano na shule vinaendana?
Mimi akilini mwangu nachojua Diwax ndo my future husband.
Toba. Yaani hapo ndo ulipokosea. Tena umekosea kiwango cha lami. Yaani unachezea chezea moyo wako wewe. Yule Diwax yule hana kigezo cha kuwa mwanaume wako. Yeye mwenyewe bado yuko chini ya wazazi. Huo ubwabwa wa shingo hujamtoka vizuri. Bado yuko kwenye ukoko wa juu utandu. Alafu wewe uwe naye. Wewe umeona wapi? Yeye ana miaka mingi sana ya kutafuta. Tena anatafuta kweli kweli. Wewe mwanaume wako sasa hivi kashamaliza chuo, anatafuta kazi, tena inawezekana tayari kashapata kazi. Huyo ndio atakuja kuwa mwanaume wako. Lakini yule hawezi kuwa mwanaume wako kwa sababu kwanza kiumri mko sawa. Wewe umeona wapi? Mfano miaka 18 kwa 18 wakaoana. Humo ndani hakuwezi kuwa na ndoa, kutakuwa na mashindano. Tafuta chaka katulie. Yule kiumri mko sawa, amtoboe hata kidogo.
Lakini bado nampenda.
Je, yeye anakupenda? Ushajiuliza, je, yeye anakupenda? Swali ambalo unatakiwa ujiulize. Yaani hilo ni swali rahisi unatakiwa ujiulize. Yule mwenzio bado mdogo sana, ana vitu vingi vya kufanya, bado anawaza vitu vingi, anaweza kuisaidia familia yake akiwa mwenyewe bado anasaidiwa. Kwa hiyo bado huwezi kutoboa hata mara moja. Kwa hiyo cha msingi unatakiwa uchague kati ya elimu au huyo Diwax wako. Na Diwax ikizidi inakuwa DX, na DX ikizidi DX, utaumia.
Oh my. Uwezo.
Wow. Asante. Ndio hapo ninapopendea sana Kiriko.
Eh.
Yeah.
Sikia Doli nikwambie. Kuna muda kuna kupata pia na kuna kukosa. Basi naomba nivumilie hizi nyakati tunazopitia.
Usijali Kiriko, mimi naweza kuvumilia nyakati zote, lakini nyakati za shida zisiwe nyingi sana.
Yaani ushaanzia kwenye nyakati za
Yeah.
usijali Doli. Nitajitahidi kufanya kazi kwa bidii. I love you, Doli.
Love you too.
Hivi huijui hali yako hadi unatembeza vidonge?
Hicho ndo kilichokuleta kwangu?
Dada, ungekuwa unafuata vizuri na saa ya daktari na sio kueneza.
Koma. Acha kunifuatilia wewe. Na kama unaona nafaidi sana, sema nikutafutie bwana ili na wewe kufaidi. Na kama hauna cha kuzungumza, naomba usijike kwangu. Shenzi mkubwa wewe.